Ndo hawa wakina Emmanuel Ezekiel wanaanza kukata tu vipande. Yaani hizo ni njia ambazo nyie wakuu wa dini mmejiuza kwa shetani, kumkabidhi mtu wa Mungu kwa shetani ili auawe. Kwa mnatafuta tu vipande hata tudogo kwamba ameikashifu Biblia, amekufuru, amekashifu Biblia. Soma hapa, anasema Biblia ni kitabu cha kishetani. Unashindwa kutoa klipu nzima. Kama una ujasiri, kama kweli una kusudi la Mungu ndani yako, itoe klipu nzima. Wewe Emmanuel Ezekiel, toa klipu nzima, uitoe, uionyeshe kwa watu, useme angalia huyu alivyokashifu Biblia, uone kama watu kugeuka. Kwa nini unakata ka kipande kadogo? Najua kabisa unataka kutimiza unabii, unataka kutimiza unabii wa baba zenu wale mafarisayo wakuu wa dini waliokuwa wanapanga kuwaua watu wa Mungu. Kwa najua shetani ndio njia ambayo alishafanikiwa na atafanikiwa sana. Atafanikiwa kwa njia hiyo ya kuwatumia nyie wakuu wa dini ili kuwaua watu wa Mungu na kuwaona ni waovu. Kwa mmeshindwa katika kazi anazozifanya Mbarikiwa, mmeshindwa kwa sababu hata watoto wake ushuhuda wao ni mzito na ni wa kweli, sio shuhuda hizo mnazozitunga huko. Ushuhuda hata ukija hapa kanisani, hata ukitufuatilia maisha yetu huko mazingira ya kazi, sio kwamba tunashinda kanisani, tunaenda kazini, tunafanya kazi, tunakutana na mazingira magumu huko, lakini hauwezi ukashuhudia ubaya wowote kwenye maisha yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekujia kwa title nyingine tena isemayo kwamba njia kuu ambayo shetani hutumia kuwaua watu wa Mungu ni dini. Njia kuu na pekee ambayo shetani huitumia kuwaua watu wa Mungu ni dini. Leo nitakuchambulia kwa undani kidogo kwa nini dini imehusika kama silaha ya shetani kuwaua watu wa Mungu. Nitakuchambulia kidogo kiundani kwa nini dini imetumika kama silaha ambayo shetani anaitumia kuwaua watu wa Mungu. Lakini kabla sijaenda kuielezea kiundani kidogo hoja hiyo na njia hiyo ambayo shetani anaitumia sana kuwaua watu wa Mungu ama wenye haki, lakini nataka utambue jambo moja kwamba wokovu ni kifo. Tambua jambo hilo na uelewe, wokovu ni kifo. Ukiamua kabisa kabisa kusema kwamba nataka kuokoka, ujue umeamua kufa, kwa sababu wokovu kabisa kabisa hauwezi ukakuacha ukawa unayaona mambo yanaharibika na ukakaa kimya. Wokovu kabisa kabisa hauwezi ukakuacha ukawa unayaona mambo yanaharibika katika jamii, yanaharibika katika jamii inayokuzunguka wewe ukakaa kimya. Huo sio wokovu. Huo sio wokovu. Hizo ni propaganda tu za wazungu kukaa kimya. Nilichotaka nikiongee hapa ni kwamba wokovu ni kifo, kwa sababu ukiokoka kabisa kabisa utatamani kurekebisha kila mahali unapoona hapapo sawa. Huo ndio wokovu. Wokovu kabisa kabisa, ukiokoka, yani utakusukuma uwe ni mtu ambaye unakuwa problem solver katika jamii inayokuzunguka. Yani hauwezi kutulia utakavyokuwa unaona jambo lolote linakwenda ndivyo sivyo ukanyamaza. Na hicho kitendo cha kuto kunyamaza kila unapoona jambo haliko sawa na unatamani ulirekebishe, hicho ndicho kitakachokupeleka kwenye hatari. Hicho ndicho kitakachokufanya uuawe, kwa sababu lazima utaongea ili uweze kuweka mambo sawa. Na njia kubwa ya mtu kuleta nizungumzie let's say kuleta mageuzi katika jamii fulani, kuleta mageuzi, njia kuu ni kuongea.
Na shetani anapambana sana ili kuweza kuwazuia watu wasiongee. Ndio maana unakuta dini nyingi zinafundisha watu wasio wanaongea kila wanapoona kuna kosa linatendeka mahali fulani, au uovu unatendeka mahali fulani, au dhambi inafanyika mahali fulani, kuna mahali fulani kuna madhara yanatokea yanayoathiri. Dini kwa sasa hivi zinafundisha watu wasiongee, wanyamaze, waingie ndani kuomba. Mungu mwenyewe apigane mwenyewe. Mungu mwenyewe asimame aweze kulimaliza lile jambo, yeye asihusike kabisa. Yeye kazi yake iwe ni kuomba tu. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie na nikuweke sawa. Hakuna kizazi kwenye Biblia utakayosoma, hakuna kizazi ambacho Mungu alienda kapigana mwenyewe, hata kama Mungu alisema kwamba atatupigania, lakini hakuna kizazi ambacho Mungu alienda kapigana mwenyewe. Kwa hiyo ukisikia watu wanaongea hayo maneno ya kusema nyamaza, unapotaka kukosoa jambo fulani, unapotaka kukemea jambo fulani, unaongelea jambo fulani baya lenye madhara, unataka uongee ili ule uovu watu waache, unakuta wanainuka watu wanasema kwamba nyamaza, unapigana kwa jinsi ya mwili, usipigane mwenyewe, muachie Mungu apigane mwenyewe. Ujue hizo ni propaganda na ni silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia na ameiwekeza kwa watu wanaoitwa wanadini. Ameiwekeza kwa wanadini ili wafe kibudu, wafe kibudu. Kwa sababu mimi nataka nikwambie, Mungu ni yeye yule aliyesema kwamba piga kelele usiache. Piga kelele usiache katika Isaya 58 mstari wa kwanza. Anasema piga kelele usiache, waambie watu wangu dhambi yao, waambie watu wangu kosa lao na dhambi yao. Isaya 58 imesema hivyo. Lakini unakuja unakuta mtu anakuja na lineno ambalo halieleweki lilikotoka. Anakuambia nyamaza, unapokemea tu uovu, anakuambia nyamaza, usipigane mwenyewe, mwachie Mungu apigane mwenyewe. Na kitu hicho nimekiona hata kwa wakati mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alipokuwa anakemea uovu, alikuwa anakemea makusudi mabaya ya wimbo ulioimbwa na Martha Mwaipaja aliyosema kwamba mimi sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Mungu. Na wimbo mwingine akasema kwamba nifundishe kunyamaza. Yaani Mungu anakutuma wewe, anasema piga kelele usiache, piga kelele usiache. Wewe unamwambia Mungu nifundishe kunyamaza. Ukianza kuyafikiria hayo maneno, yana hila nyuma, yana kusudi ovu la kishetani. Hilo kusudi ovu la kishetani, yana kusudi ovu la kishetani ili kufanikisha makusudi ya kishetani, wala sio makusudi ya Mungu. Kwa sababu mimi nikwambie kabisa mtu wa Mungu kwamba kilichowaua baba zetu, kilichowafanya baba zetu wakafa kwenye Biblia, wote unaowaona walikufa, wengine walikatwa vichwa, wengine walichunwa ngozi, wengine walitupwa kwenye mafuta yanayochemka au kwenye lami. Yaani yote hayo kilichopelekea wakauawa vibaya vile ni kuongea, wala sio kujifungia ndani kuomba ili mambo yawe. Mambo hata siku moja hayawezi kuja kuwa wewe ukiwa umejifungia ndani kuomba ili yale mambo yawe. Lazima utainuka kwenda kuyafanyia kazi yale mambo. Maombi kazi yake ni kukupa nguvu ya kwenda kuyafanya yale mambo kwa picha ambayo wewe unatamani yakaweze kufanyika. Nataka nikwambie, kama Mungu angekuwa anafanya mwenyewe, nisikudanganye, tusingekuwa tuna kazi ngumu hata ya kuongea hivi. Kwa sababu hata wana wa Israeli, Mungu aliyesema na Mungu aliyetaka kwenda kuwalisisha nchi ya Kanani, alivyokuwa na watuma wanaingia katika nchi ile ya Kanani, hakuambia waingie ndani Waombe, afu wakishatoka kuomba watakuta Mungu ameshawapiga watu wote wa nchi ile ya Kanani, amewapiga wote, afu wenyewe wanaingia kuimiliki. Hapana, kuna jukumu na wajibu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tambua kwamba yani Mungu hafanyi mwenyewe, Mungu hafanyi mwenyewe, bali ujue kwamba yani chochote kile ambacho kinatakiwa kifanyike na unatakiwa kikae sawa, ujue kwamba ni wewe utawajibika. Tunaingia kuomba ili tupate nguvu ya kwenda kulifanya lile jambo, sio tumwachie Mungu afanye. Ujue hiyo ni kauli ya kishetani. Sasa nisiende mbali sana kufafanua hilo, ila nataka nikwambie title yangu inasema kwamba njia kuu ambayo shetani hutumia kuwaua watu wa Mungu ni dini. Ni dini. Kuna kasumba ambayo imeinuka sasa. Kuna kasumba ambayo imeinuka sasa, na ndio ninayoiona ilikuwepo toka huko zamani za baba zetu. Watu waliohusika kuwaua watu wa Mungu, watu waliohusika na waliokuwa wanapanga mipango yote ni wakuu wa dini, ni wanaojiita wanadini, ni wakuu wa dini na wanaojiita wanadini. Kwa nini walihusika katika mipango ya kuwaua watu wa Mungu? Wakuu wa dini, kilichowafanya wahusike kuwaua watu wa Mungu na wawe ni wasukaji wa mipango mizuri na ya kuweza kufanikisha kusudi la kuwaua watu wa Mungu, kilichowafanya wawe hivyo ni nini? Kitu cha kwanza ni wivu. Wivu uliokuwa ndani ya hao wakuu wa dini. Kwa nini nasema wivu uliokuwa ndani ya hao wakuu wa dini? Kwa sababu wenyewe wameshindwa kulifunua kusudi na picha ya Mungu aliyotaka waifunue duniani. Kwa hiyo anapotokea mtu nyuma ambaye tayari anakwenda kulifanikisha lile kusudi na kufunua picha ya Mungu, wivu unainuka, kwa sababu anavyokwenda kulifunua lile kusudi la Mungu, anaanza kufunua na udhaifu wao au watu wakuu wa dini, kwamba walishindwa wapi, walienda kukomea wapi kufunua kusudi la Mungu duniani. Kwa kinachowafanya ili waendelee kujisafisha kwa jamii inayowazunguka na watu ambao wanawaongoza, kwa wanaamua kujisafisha kwa kutengeneza makusudi mabaya ya kuwaua wale watu ambao wana kusudi jema na wanakwenda kuifunua ile picha ambayo Mungu alitaka ifunuliwe katika dunia hii. Kwa kinachowafanya ni kule kujihami, ule wivu walionao unawafanya wajihami kuanza kupambana na yule mtu wa Mungu na kutengeneza mipango mizuri na kuchochea na kuanza kutafuta kila njia ya kutaka waweze kuuawa. Hilo jambo ninaliongea ni kwa sababu nimeliona kwa kizazi hiki, na ndo naona ni kama ndo hawa wakuu wa dini walioko sasa ndo wanakwenda kuutimiza unabii. Naongea hayo ni kwa sababu yupo mchungaji anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Ni mtu ambaye ana nia njema na nia ya dhati ya kutaka ya kulifunua kusudi la Mungu duniani. Ile nia ya dhati na kusudi lile la kutaka kufunua picha ya Mungu duniani, hiyo imewafanya wakuu wa dini wainuke kwa nguvu na kuona wivu, kwa sababu ni mtu ambaye, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye amejaribu kukosoa na kuongea mapungufu yaliyoko kwa wale watu waliomtangulia ambao ni wakuu wa dini, ili waweze kujirekebisha na kugeuka na kujua wapi walipokosea, ili waweze kurudi na kwenda kurekebisha pale. Lakini hicho kitu kikawafanya waongeze wivu na hasira na kujiona na kusema kwamba huyo mtu anajifanya, na kusema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile anajifanya yeye mtakatifu, anajiona yeye ndiye mwenye haki kuliko watu wengine. Lakini nataka nikwambie ukweli ndio huo. Hata kama mkisema anajiona ni mwenye haki, ukweli ndio huo, kwa sababu ukiangalia ameonesha na matokeo yaliyo ya dhati, matokeo dhahiri kwa watu waliowasaidia.
Yale maneno anayoongea yamefanya sisi tumesaidika. Mimi unayeniona hapa ni mmoja wa watu waliosaidika sana, ni mmoja wa watu waliosaidika sana. Kwanza kiufahamu nimesaidika sana kupitia ile elimu, kupitia ile elimu ambayo nyewe mnaiona kwamba anatukana matusi, lakini yale matusi mimi ndio yaliyonisaidia. Kwanza yamenitoa kwenye tabia chafu, yamenitoa kwenye tabia mbaya ambazo nilijaribu kwa njia nyingi sana ili nitoke kwenye hizo tabia mbaya za tamaa, tabia mbaya hizo za maovu mengi niliyokuwa nayo ndani yangu. Lakini mimi kutokana na elimu zile anazofundisha huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, zile elimu anazofundisha zikanitoa kiwepesi kwenye mawazo machafu, kwenye tabia zile chafu. Nikabaki na shangaa kwamba hivi kweli inawezekana mtu kuishi bila kuzini? Inawezekana mtu kuishi bila kuwaza tabia, bila kuwaza mawazo machafu? Inawezekana kichwa cha mtu kikasafishika? Inawezekana mtu anaweza kaishi bila kutenda dhambi? Kile kitendo kiliniacha kwenye mshangao, lakini kwa kadri nilivyoendelea kuzisikiliza zile elimu nikashangaa imebadilika, imekuwa tabia. Na nikabaki na mimi naanza kuwashangaa wale watu ambao wanatenda maovu, wale watu ambao wanatenda dhambi. Nabaki najiuliza, hivi kweli bado wapo watu ambao wanaendelea kutenda uovu kama huu? Kwa nikabaki na shangaa, lakini naanza kukumbuka kwamba hata mimi nilikuwa vile. Kwa hiyo haya maneno ya huyu mchungaji ambaye mnasema anajifanya, anajiona yeye ndio mwenye haki, anawatukana wahubiri wengine, hatukani, anaweka sawa. Lakini anyway, tuseme kwamba nyie mnaona natukana, lakini nataka niwaambie kama mnaona natukana, basi yale maneno yanayoyatukana yaachaneni nayo, angalieni basi matokeo ya kile anachokifanya, matokeo yaliyotokana na kile anachokifanya. Kwa sababu ukiangalia, yani sisi Kikosi Kazi shuhuda zetu zimejengwa kwa ajili yake. Ukiangalia hakuna anayetushuhudia ubaya katika jamii kote tunakotembea, mpaka mi mazingira ya kazi, kuna kijana mmoja alinishuhudia kabisa, akasema kwamba kwa kweli mimi kanisa hilo mnalosali mimi nitakuja nisali siku moja. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa maana yani katika vijana wote nimejaribu kuwachunguza mliopo pale Kikosi Kazi cha Injili, sijawahi muona kijana amesimama na binti au anaongea habari za wanawake, sijawahi mshuhudia dhambi yoyote. Hicho kitendo nimechunguza kwa muda mrefu, nimeshangaa sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie haya maneno ya Mbarikiwa Mwakipesile ambayo unasema kwamba anatukana matusi, ni maneno ambayo yametengeneza ushuhuda kwenye maisha yetu katika jamii inayotuzunguka. Hata wewe njoo upeleleze, uulize, uje uulize maisha yangu, upeleleze kokote kule nakofanyia kazi, hata mbali na hapa kanisani. Uenda hapa kanisani utaona najificha. Njoo basi kule nakofanyia kazi, uangalie namna ninavyoishi, ndipo utajua kwamba yale mnayoyaita matusi ndo yamezaa hii mbegu unayoiona, ndo yamezaa hii mbegu. Na mnasema kwamba anakemea dhambi, nataka nikwambie hao wakuu wa dini walionyamaza sio jasiri kukemea dhambi, kwa sababu huwezi ukawa jasiri wa kukemea dhambi ikiwa we mwenyewe unatenda dhambi. Kwa sababu mtu yoyote yule hawezi akawa jasiri kukemea uovu wa aina yoyote kama yeye mwenyewe ni muovu. Anaweza akawa ni kama anajifanyisha mwanzoni, anakemea kemea huo uovu, lakini mwishoni kule na nafsi yake itaendelea kumhukumu, ataacha saa yoyote na saa msiozani ataacha kukemea kabisa. Kwa hiyo mnavyoona Mbarikiwa siku zote anakemea huo uovu kwa sababu yeye maisha yake yako safi. Sisi ndo tunaomuiga muda wote, tunatamani tuwe kama yeye, tunatamani maisha anayoishi kwa sababu maisha yake yeye ni muwazi. Kwa hiyo usiona mpinga mtu kwa maneno matupu. Ngoja nikusomee hiki kitabu kisha nimalize. Nikusomee kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, wasome hawa ndugu zako hawa.
Yohana Mtakatifu sura ya 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10, tuanzie mstari wa 22. Nasoma kwa marefu kidogo, utanielewa nitakachokiongea. Mstari wa 22, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 22 anasema, basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Sasa mstari ambao nataka nikwambie ni huu hapa, mstari wa 33 anasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya. Kwa ukiangalia kitu ambacho kinaendelea kwa Mbarikiwa, kila anapokemea uovu, kila anapoongea maneno ambayo sisi yanatusaidia, yanazidi kutufanya tuonekane wanadamu, watu ambao tulikuwa tumejichokea. Haya maneno ndo yanaongeza wivu. Nimeongea hapo mwanzo kwamba kwa nini dini ndo inayohusika na shetani ndo anatumia hiyo njia ya dini kuwaua watu wa Mungu. Kwa sababu ya wivu, wakuu wa dini wameshindwa kufunua picha ambayo Mungu alitaka aifunue. Kwa wanapoinuka watu wa Mungu na wenye haki ambao Mungu anawainua ili waweze kuifunua hiyo picha, wale wakuu wa dini wivu unaingia. Wivu ukishaingia, wanaanza kumwonea wivu yule. Wao ndo wanakuwa wasukaji wa mipango mikuu katika kuwaua watu wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma hii Biblia yote utaona toka huko nyuma manabii wote wakina Mikaya wakina nani, ukiangalia walikuwepo wakuu wa dini, walikuwepo manabii wa uongo, walikuwepo wale wanaojiita wenyewe ndo wakuu wa dini ambao walikuwa karibu sana na mamlaka zile na tawala zile. Wale ndo waliopelekea sana kuwaua watu wa Mungu toka huko nyuma. Kwa hiyo hata sasa mimi nataka nikwambie na niongee kwamba hata hiki kinachoendelea kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kinachoendelea sasa hivi ni kile ambacho kilifanyika kule nyuma, ndicho kinachoendelea hata sasa. Walioinuka kwa sasa hivi ni wakuu wa dini kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya wivu ambao umewaingia. Kwa wameinuka kwa nguvu kubwa kuweza kupinga na kuchafua kazi hii na kusudi la mchungaji huyu ambaye amedhamiria kuifunua picha ya Mungu duniani. Ndio maana wameinuka wengi sana, wakina Emmanuel Ezekiel wengi sana, wakina Mwakalambo waliinuka wengi sana, na bado watainuka wengi kuweza kulipinga ili kusudi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba ni bora mpinge hata maneno, lakini msije mkapinga kazi.
Hii kazi, kwa sababu hii kazi tumeyaona matokeo, na hayo maneno msiyapime kwa ukali yanavyoongewa, kwa sababu ukali wa maneno yanayoongelewa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hata Yesu aliongea. Kwanza haya sio makali. Yesu aliongea maneno magumu kwa wafalme, aliongea maneno magumu kwa wakuu wa dini ambao ndo walikuwa Mafarisayo. Alikuwa anawaita nyoka, wana wa majoka, aliwaita majoka. Kuna wafalme, Yesu alimwambia Herode akasema mbweha, kamwambie yule mbweha. Yesu anamwambia mfalme mbweha, lakini Mbarikiwa anaongea maneno haya ya kutaka kuwajenga. Mnasema kwamba anatukana matusi. Unafahamu matusi wewe? Yesu aliongea maneno magumu yale, anawaambia wakuu wa dini, ile dini ambayo ndiko alikokulia akalelewa, alivyokuwa analelewa katika ile dini ya Kifarisayo ya Kiyahudi, ile dini alianza kuyaona makosa. Kilichomfanya Yesu akauawa ni baada sasa ya kuanza kuyafanyia kazi yale makosa, kuongea na kukemea kwa nguvu. Hicho ndicho kilichomuua. Kilichomuua ndo hicho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mungu asaidie sana, asaidie sana. Najua mpo wakuu wa dini, mpo kutimiza unabii, mpo kutimiza unabii, kwa sababu mtu wa Mungu hawezi akauawa tu na mtu yoyote tu aliyetoka popote. Anauawa, mpango mkubwa unasukwa na wakuu wa dini. Kwa hiyo wakuu wa dini, angalieni hilo. Najua mpo kutimiza unabii mnaposema kwamba Mbarikiwa amepotea, ameacha injili ya zamani, amefanya nini. Yaani mjue yote hayo, mnatafuta njia, mnatafuta sababu za kutaka kumuua. Yaani kila mkiangalia kazi, watu kweli wanabadilika. Watu ulevi wanaacha, kuvuta bangi wanaacha, watu wanaacha tabia mbaya, wanaacha umalaya kabisa, na nyie mnaona na anashuhudia. Na hata mkiingia kwanza kuchunguza kusema tuone kama ameacha, mkianza kumfuatilia huyo mtu mnaona kweli kabisa ameacha. Kwa mnakosa njia ya kutaka kumshika, kwa mnaanza kutafuta mtamshika wapi Mbarikiwa. Ndivyo walivyofanya hawa Mafarisayo wakuu wa dini, hawa ndugu zenu wa zamani kwenye Biblia, ndivyo walivyofanya. Walianza kutafuta tu maneno tu kutaka kumshika. Kwa tukiangalia yale maneno ambayo walimshtaki Yesu mpaka wakamsulubisha, hayana mashiko kabisa. Ndo hawa wakina Emmanuel Ezekiel wanaanza kukata tu vipande. Yaani hizo ni njia ambazo nyie wakuu wa dini mmejiuza kwa shetani, kumkabidhi mtu wa Mungu kwa shetani ili auawe. Kwa mnatafuta tu vipande hata tudogo kwamba ameikashifu Biblia, amekufuru, amekashifu Biblia. Soma hapa anasema Biblia ni kitabu cha kishetani. Unashindwa kutoa klipu nzima. Kama una ujasiri, kama kweli una kusudi la Mungu ndani yako, itoe klipu nzima. Wewe Emmanuel Ezekiel, toa klipu nzima, uitoe, uionyeshe kwa watu, useme angalia huyu alivyokashifu Biblia, uone kama watu kugeuka. Kwa nini unakata ka kipande kadogo? Najua kabisa unataka kutimiza unabii, unataka kutimiza unabii wa baba zenu wale Mafarisayo wakuu wa dini waliokuwa wanapanga kuwaua watu wa Mungu. Kwa najua shetani ndio njia ambayo alishafanikiwa na atafanikiwa sana. Atafanikiwa kwa njia hiyo ya kuwatumia nyie wakuu wa dini ili kuwaua watu wa Mungu na kuwaona ni waovu. Kwa mmeshindwa katika kazi anazozifanya Mbarikiwa, mmeshindwa kwa sababu hata watoto wake ushuhuda wao ni mzito na ni wa kweli, sio shuhuda hizo mnazozitunga huko. Ushuhuda hata ukija hapa kanisani, hata ukitufuatilia maisha yetu huko mazingira ya kazi, sio kwamba tunashinda kanisani, tunaenda kazini, tunaenda kazini, tunafanya kazi, tunakutana na mazingira magumu huko, lakini hauwezi ukashuhudia ubaya wowote kwenye maisha yetu. Huwezi ukashuhudia, njoo uchunguze hata sasa hivi. Lakini mmekosa kote huko, mnaanza kutafuta kwenye maneno anayoongea, kwenye maneno anayoongea ndio mnaanza kutafuta. Hiyo clip ukiangalia kabisa, ukiangalia mwanzo mwisho, umpe mtu yoyote hata ambaye hajui kabisa kuhusu Mungu, umpe aanze kuongea, atakwambia kabisa mbona mimi hapa sijaona baya. Lakini kwa sababu ya makusudi yenu mabaya na wivu wa jinsi nyie mmeshindwa kuifunua picha ya Mungu duniani. Kwa mnavyomuona mtu wa Mungu anaanza kuifunua picha ya Mungu duniani kwa matokeo yanayotokea dhahiri kwetu kwenye maisha yetu sisi. Kwa hiyo wivu unainuka, Unaanza, haiwezekani huyu ko hicho kitu ambacho kinakusukuma mpaka kukatakata tu klipu kutafuta makosa kwa Mbarikiwa, wewe Emmanuel Ezekiel, ujue kwamba ni wivu ambao unakuwa umekujaa. Wivu uliokujaa ndo unaokusukuma kutafuta kosa ili huyu mtu auawe, ili nyie mjisafishe, muonekane kwamba hamjapotea. Lakini nataka nikwambie haki itasimama hata kama mwenye haki huyo amekufa, haki itasimama tu, na watasimama watu watakuja kuithibitisha hiyo haki. Haki itasimama hata kama mkimuua huyo mwenye haki, itasimama tu haki, hata kwa damu yake itasimama. Kwa hiyo mimi nionye tu wakuu wa dini, angalieni, angalieni, mjichunguze sana hayo mnayoyafanya. Mpo kuutimiza unabii kama baba zenu kwenye Biblia waliotimiza unabii kumuua Yesu kwa kumshtaki. Kwa nini? Kwa ajili ya wivu. Kwa hiyo ndiyo njia ambayo shetani ameitumia, njia ya dini. Njia ya dini shetani ameitumia kuwaua watu wa Mungu wote wanaowasoma kwenye Biblia. Alitumia njia ya dini shetani, na mpaka sasa shetani ni yule yule, anazidi kuitumia hiyo njia, anazidi kuitumia hiyo njia ya dini. Kwa utimizeni unabii, lakini ole wake yule mtu atakayefanya mabaya, ole wake.